Pole, nimekuja ghafla.
Usijali.
Honestly, nitakuwa sina wingi wa fadhila bila kushukuru of course wewe uliyechukua hatua ya kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories zetu na habari mbalimbali ambazo of course kila siku tunakuwa ninakuletea na kuwekea kupitia YouTube channel yetu ya Real Time TV. Of course nadhani kila mtu anamfahamu Femi One. Kuna moja kati ya nyimbo ambayo imetrendi sana, anakwambia Okonko akikopea tutawezana na hicho kitambi tutawezana. Of course ni mwanadada kutokea Kenya plus 254 ambaye anafanya poa sana kwa sasa hivi. Tunaweza tukasema mtandao wa TikTok ni moja kati ya mitandao ambayo imekuja of course kuwafanya watu wengi wawe happy, watu wengi sana wafanye jokes. Moja kati ya watu ambao wameitengenezea clip nyimbo ya Okonko Utawezana, kuna mtu kama Idris Sultan, kuna wasanii wengine wengi of course, kuna Nandy, kuna Vanessa. Of course kuna watu wengi sana ambao wame appreciate sana kitu ambacho amekifanya Femi One. Imeonekana ni ubunifu wa kipekee ambao amekuja nao kwa mwaka 2020, ijapokuwa kuna corona hivyo hivyo amejitahidi sana kurefresh mind za watu na hatimaye ni moja kati ya bang ya kipekee ambayo imekuja kwa wakati mwafaka. Of course naweza nikasema sasa hivi ni nyimbo ya kipekee ambayo ina bang, kuna animation zimetengenezewa. Kwa hiyo naweza nikasema ni nyimbo fulani amazing. Moja kwa moja ukimwangalia na Femi mwenyewe ni moja kati ya wanadada ambao wana shape nzuri, wanajua kucheza hivyo, katika videos wanaitetea haki videos. Of course kama umepata bahati ya kuitizama nyimbo ya Femi One ya Utawezana, of course utakuwa una comment nyingi sana, comment nzuri ambazo of course utamsifia sana mwanadada huyo kutokea plus 254 ambaye kwa sasa hivi anafanya poa sana. Lakini moja kati ya story ambayo watu wengi sana wanawishi kuisikia ni kutoka kwa Diamond Platnumz. Of course nadhani watu wengi wanamfahamu Diamond Platnumz kuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanaibua vipaji vya wasanii wengi sana, lakini pia Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao anaweza kukupoteza katika game na anaweza akakunyanyua katika game. Ukiangalia katika watu ambao wameweza kuwatambulisha vyema East Africa, kuna yule dogo ambaye alikuwa ameimba nyimbo ya Yope. Ni moja kati ya madogo ambao of course aliwanufaisha, aliweza kuwafanya wawe branded, aliweza kuwafanya kuwa na ukubwa huo ambao walikuwa wakistahili katika nyimbo ya Yope, ambapo waliweza kutoa Yope Remix. Ukiangalia mtu mzima Fid Q katika nyimbo ya Fresh, of course aliboost hivyo, yani Ko ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana East Africa, duniani kwa ujumla, ambao wanajaribu kwa namna ya walivyo waweze kutoa mchango wa hapa na pale. Lakini moja kati ya story ambazo zilikuwa zikiendelea sana katika mtandao wa Instagram ni kumuhusu Diamond Platnumz. Watu wengi wameamini kwamba Diamond kweli atawezana na ingoma. Watu wengi sana walikuwa wamewishi sana Diamond Platnumz aweze kufanya remix ya Utawezana pamoja na Femi One. Mambo mengi sana alikuwa akizungumzwa sana Instagram, watu wengi sana walikuwa wakiwishi, hasa mashabiki wa Diamond Platnumz. Wewe unalizungumziaje hilo? Je, Diamond Platnumz akifanya Utawezana itakuwa imekaa poa zaidi au wewe unaonaje? Ama katika ngoma ya Femi One Utawezana, ama kipande gani the way alivyoimba mwanadada Femi One umekipenda sana na unawishi sana ukiimbe muda wote? Hata kama ungekuwa unatumia TikTok, of course ungeweza kutembea nacho. Ni moja kati ya bengi ya town kwa sasa ambayo inakimbiza sana. Of course kwa TZ ilikuwa namba 2 wiki iliyoweza kupita na mpaka sasa hivi inaendelea kufanya poa sana kupitia mtandao wa Instagram. Almost viewers inakimbia sana, ilikuwa milioni 1 na of course tunatarajia makubwa mengi kutokea kwa Femi One. Karibu sana TZ, tunatarajia mengi sana kutokea kwako of course, na kutarajia collab nyingi sana kutokea kwa wasanii wengi wa TZ, lakini watu wengi wamewish wafanye collab na Diamond Platnumz aka Simba ambaye of course anafanya poa sana kwa TZ. Vipi maoni yako, imekaaje hiyo? Unawishi na wewe wafanye collab au wewe kwa upande wako imekaaje hiyo? Ama unaona OG ndo imebang sana na OG ndo imekumaliza kabisa? Bana, Okonko ni gani chali yangu? Dondosha comment chini ya video hii kwa maoni na ushauri kwa kitu chochote kile ambacho unawish kiweze kuhappen katika ngoma hiyo ya Femi One Utawezana. Utakometisha kinoma noma. Shukrani sana, lakini of course usahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kupata story zote na info zote za entertainment ambazo zinazidi kuhappen kipande cha Bongo. Nazungumzia plus 255 pamoja na East Africa na dunia kwa ujumla. Shukrani sana, na hii ni Real Time TV. Bye bye, panapo majaliwa we shall meet again, tutaenjoy zaidi, na hiyo ni Femi One Utawezana. Bye bye.